Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na tatizo moja ambalo linawakumba vijana. Tatizo hili limekuwa likiwasumbua sana na kujikuta kwamba wanapata matatizo bila kujijua kwamba tatizo au chanzo ni nini, lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo ambalo wanakuwa wanalifanya lakini bila kujua kwamba athari zake ni zipi. Hapa nazungumzia tatizo la kujichua, wengine wanaliita kujilaumu, wengine wanaita kupiga puchu, wengine wanaita kupiga masturbation, lakini wengine wanaita kupanda mnazi kwa mkono mmoja, lakini wengi wamekuwa wakiita katika majina tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba ni tatizo la kujichua au kupiga masturbation. Sasa tatizo hili ni tatizo ambalo huwa linafanyika kwa mtu bila kuwa na msaidizi, na mara nyingi mtu huyu huwa anatumia hisia za kimapenzi kuweza kumaliza haja zake. Tatizo hili huwa linafanyika kwa vijana na wakati mwingine wanakuwa hawajui kwamba madhara yake ni yapi, lakini kimsingi ni kwamba tatizo hili la kujichua basi lina madhara makubwa sana. Lakini ukitaka kujua kwamba ni madhara gani, basi fuatilia au endelea kusikiliza kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia tuseme tu ya kwamba kwa kuanzia tuseme kuwa madhara ya kwanza ya kuweza kujichua au unapojichua unapata athari gani? Moja, tunasema kwamba unasababisha jembe linashindwa kusimama vizuri. Kwamba unapokuwa unajichua unasababisha jembe liweze kushindwa kusimama imara. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unaingia shambani lakini jembe halina makali ya kutosha. Unaweza ukajikuta unaenda mara moja, huna uwezo wa kurejea tena kwa mara nyingine tena. Tunasema madhara mengine ya tatizo hili au athari nyingine za tatizo hili la kujichua, unaweza ukakuta unamaliza haraka zaidi, kwamba unapoenda safari yako, unapokwenda mjini, basi unaweza ukajikuta kwamba unamaliza safari yako haraka zaidi, ambayo kitaalamu tunaita premature ejaculation. Lakini madhara mengine tunasema kwamba unapofanya kitendo hiki unaweza ukasababisha matatizo ya kuchelewa sana kufika mwisho, yani tunaita delayed ejaculation, kwamba ni miongoni mwa athari ambazo zinaweza zikajitokeza pia. Unaweza ukajikuta kwamba unakwenda lakini mwisho wa siku hufiki mwisho, kwamba wakati mwingine unaweza ukaenda hata saa nzima lakini ukajikuta kwamba hufiki mwisho. Kwa nini hufiki mwisho? Kwa sababu tayari unakuwa umeshaathiri mishipa ya jembe lenyewe. Ndio maana wakati mwingine hata ule usimamaji pia unakuwa haui madhubuti. Lakini madhara mengine ya kujichua tunasema kwamba inasababisha mtu kuwa na mfadhaiko wa mawazo. Inasababisha mtu kuwa na mfadhaiko wa mawazo, yani stress, kwa sababu tatizo hili unapolifanya basi huwa linatakiwa kutumia akili, kwa maana kwamba tatizo lile la kutumia akili unaweza ukajikuta pia unapata matatizo ya kisaikolojia. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba tatizo hili au mtu aliyezoea kufanya kitendo hiki, wakati mwingine mara nyingi unamkuta yuko peke yake peke yake, huwa hakai na marafiki sana. Ndio miongoni mwa athari ambazo zinajitokeza au zinatokea kutokana na kufanya kitendo hiki. Lakini athari nyingine tunasema kwamba unapofanya kitendo hiki unapoteza protini pamoja na calcium kwa wingi. Unapoteza protini pamoja na calcium kwa wingi. Ndio maana wakati mwingine kwa mtu aliyezoea kufanya kitendo hiki unajikuta au anajikuta kwamba anapata matatizo ya mwili kutokuwa na nguvu, kwamba mwili unakuwa hauna nguvu kutokana na nini? Kutokana na kwamba tayari kashapoteza au kupunguza calcium na protini ndani ya mwili wake. Hayo ni madhara mengine. Lakini madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na kitendo hiki, unaweza kusababisha matatizo ya kuharibiwa kwa mbegu, kwa idadi ya mbegu, au mbegu zinaweza zikawa ni kidogo sana. Kwa maana tunasema kwamba upigaji wa masturbation au kujichua kunasababisha kupunguza kiwango cha uzalishaji wa mbegu za uzazi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaenda hospitali ukapimwa ile sperm count ukajikuta kwamba haina kiwango toshelezi cha kuweza kumpa mimba mwanamke. Lakini pia tunasema kwamba unapofanya kitendo hiki unaweza kusababisha matatizo ya mbegu za uzazi kukosa ubora wake, yani sperm motility rate au morphological problems. Ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza kutokana na kufanya Kitendo hiki. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta kwamba ukienda hospitali unafanya vipimo, lakini unaambiwa kwamba mbegu zako zina vichwa butu, au wakati mwingine mbegu zako mikia imekatika au haina mikia. Ni kutokana na kwamba ule ubora wake wa zile mbegu basi unakuwa haupo. Na miongoni mwa visababishi vya tatizo hili ni pamoja na matatizo au kitendo cha kujichua. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye ndoa ukakaa mwaka mzima au miaka kadhaa, unajiuliza kwa nini mkeo hapati mimba, kumbe tatizo ni mbegu za uzazi. Ndio maana wakati mwingine huwa tunashauri pia kwamba endapo unapokuwa umeingia kwenye ndoa mkakaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mkeo kupata ujauzito, basi ni bora nyote mkafika hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo tofauti tofauti ili kuweza kuangalia kwamba tatizo liko wapi. Lakini kuna imani potofu ambao wanakuwa wanaichukulia wengine wanaume kwamba inapotokea kwamba wanandoa wameshindwa kupata mtoto katika ndoa yao, wa kwanza kutupiwa lawama huwa ni mwanamke kwa sababu yeye ndo anayebeba mimba. Lakini kitaalamu tunasema kwamba haiko hivyo. Tatizo hili la shida ya kupata mtoto linaweza likatokezea pande zote mbili, kama kwamba mwanaume anaweza kawa na matatizo yake, lakini pia mwanamke anaweza kawa na matatizo yake. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunashauri kwamba inapotokezea shida ya namna hiyo, basi ni bora wote mkafika hospitalini kuweza kufanya uchunguzi, kwa sababu mwanaume atachunguzwa mbegu zake, mwanamke atachunguzwa kizazi chake ili kuweza kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Kwa maana kwamba kitendo cha kujichua, kitendo cha kujilaumu, kitendo cha kupanda mnazi kwa mkono mmoja, basi kinaweza kikasababisha pia matatizo ya ugumba kwa upande wa mwanaume au mwanamke. Lakini pia kitendo hiki wengine wamekuwa wakiniuliza kwamba je, na wanawake huwa wanafanya kitendo hiki? Jibu ni kwamba ni ndio, wanawake pia nao huwa wanafanya kitendo hiki. Lakini wengine wamekuwa wakitumia zana tofauti tofauti, hasa wanawake. Wengine wanatumia matango, wengine wanatumia ndizi, wengine wanatumia bilingani, wengine wanatumia mikono kabisa kama ilivyokuwa kwa wanaume. Sasa madhara ambao wanakuja kuyapata na wao unakuta ni makubwa sana, ambao nao pia yanaweza kawa ni changamoto kwa upande wao. Ndio maana wakati mwingine kwa mwanamke aliyezoea pia kufanya kitendo hiki anakuwa na madhara kama yafuatayo. Moja, anaweza kawa hana hamu ya kutamani mwanaume. Kwamba madhara ya kwanza kwa mwanamke akifanya kitendo hicho anakuwa hana hamu ya kumtamani mwanaume. Lakini madhara mengine yanaweza kasababisha kutokuwa na hisia ya aina yoyote kwa kushiriki chakula cha usiku, kwamba anaweza asiwe na hamu kabisa ya kushiriki chakula cha usiku. Lakini pia madhara mengine ya kujichua kwa upande wa mwanamke yanaweza kasababisha mvurugiko wa homoni, yanaweza kasababisha matatizo ya kukosekana kwa uwiano sawa wa homoni katika mwili wake, yani tatizo ambayo kitaalamu tunaita hormone imbalance. Ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na mwanamke kupractice kitendo hicho cha kujichua. Lakini pia hali kadhalika mwanamke anapojichua anaweza kasababisha tatizo la ugumba, kwamba mwanamke anapojichua anaweza kasababisha pia tatizo la ugumba, kwa maana kwamba anaweza kajikuta kwamba anakosa uwezo wa kuweza kupata mimba kutokana na kitendo hicho. Na pia madhara mengine anaweza kapata maambukizi katika sehemu za via vya uzazi ikiwemo maradhi ya PID, kwa sababu vitu anavyokuwa anavitumia vinakuwa si mahususi kwa ajili ya kazi hiyo, kwa sababu unapotumia tango, unapotumia ndizi kuweka sehemu hiyo, basi unaweza ukajikuta unapata bakteria au maambukizi ya vijidudu ambavyo vinaweza vikashambulia katika sehemu tofauti tofauti za mfumo wa kizazi chako. Ndio maana huwa tunashauri ya kwamba usifanye kitendo kama hicho, usifanye kitendo hicho kwa sababu hakitakiwi, na mwisho wa siku kinaweza kikakuletea madhara tofauti tofauti. Lakini kuna wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ili kuweza kuachana na hiki kitendo tufanye vipi? Hii ni kipengele ambacho unatakiwa kukielewa ndugu mtazamaji, kwamba kuna njia mbadala ambazo zinaweza zikatumika kuweza kuepukana na kitendo hiki. Moja ni kuepuka makundi shawishi ambayo yanakushawishi wewe kufanya kitendo hicho, kwa sababu kuna makundi mengine ambayo ni mabaya, ambayo hayawazi mambo ya kimaendeleo, badala yake unakuta wanawaza mambo ya wanawake na kujikuta kwamba wanafanya au wanapraktisi vitendo vichafu.
Lakini njia nyingine ya kuweza kuachana na kitendo hicho au kukabiliana na kuacha kitendo hicho ni kuepuka kuwa na picha chafu, yani pornography pictures and pornography videos katika simu yako au katika laptop yako au katika kompyuta yako. Unaweza ukaviondosha kabisa vitu kama hivyo ili kuweza kuepuka ule ushawishi wa kuweza kufanya kitendo hicho. Lakini pia tunasema kwamba njia nyingine ya kuweza kuachana na kitendo hiki ni kuwa na kawaida kufanya mazoezi ya viungo walau nusu saa kila siku. Kuwa na kawaida kufanya mazoezi ya viungo walau nusu saa kwa kila siku. Hiyo inaweza kukusaidia kuweza kukabiliana au kuepukana na tatizo hilo la kujichua. Lakini we kama ni mwanafunzi, basi tumia muda wako sana kuweza kusoma kuliko kuwaza mambo machafu kama hayo ya kuweza kujichua, kwa sababu athari zake huwa zinakuja kwa baadaye unapokuja kuingia kwenye ndoa, kwa sababu pale unapofanya kile kitendo unaweza usione athari zake, lakini unapokuja kuingia kwenye ndoa basi ndo unapokuja kuona athari zake. Lakini pia tunasema kwamba hata kama ukifanya uchunguzi kwa watu ambao wamezoea kufanya kitendo hiki, basi huu unakuta wanakaa muda mrefu sana bila kuoa au kuolewa, kwa sababu yeye huwa anahisi kwamba akifanya kitendo kile basi anamaliza haja yake. Lakini kifupi ni kwamba au kitaalamu ni kwamba kadiri ya umri unavyozidi kwenda, ukichelewa kuoa au kuolewa, basi viungo vya uzazi vinazidi kuchoka. Kwa maana kwamba ndio maana washauri kwamba njia nyingine pekee ya kuweza kukusaidia kukabiliana na kitendo hiki, kama umefikia umri wa kuoa au wa kuolewa, basi ni bora ukaolewa au ukaoa kuliko kufanya kitendo hicho, kwa sababu unapooa basi tayari ile haja yako unapata kuitimiza kwa mkeo au kwa mume wako, kwa sababu tayari utakuwa uko kwenye ndoa. Hiyo inaweza kukusaidia sana kuweza kuepukana na athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na kitendo hiki. Lakini kuna wengine wanauliza kwamba je, kwa watu ambao tayari wameshaathiriwa, kwa watu ambao wanatamani kuacha lakini wanashindwa, basi unaweza ukatumia njia hizo kuweza kukusaidia. Lakini pia kama haitoshi, basi unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba zetu za simu za 0620 45 29 44. Kwa msaada zaidi, kwa maoni na ushauri, basi unaweza ukatupigia au kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0620 45 29 44. Hizo ndo namba zetu ambazo unaweza ukawasiliana nasi kupitia simu yako ya mkononi.
Kuna nyingine?
Nyingine tena, kwa wale wanaohitaji ushauri pia unaweza ukaonana na sisi moja kwa moja kupitia ofisi zetu zilizoko Fuoni Mambo Sasa, au unaweza ukapiga simu namba hiyo ambayo tumeweza kukutajia ambayo ni 0620 45 29 44.
Nakuuliza.
Tunapatikana maeneo ya Fuoni Mambo Sasa. Ukipanda gari za Fuoni Mambo Sasa kwa kazi wa Zanzibar, shuka kwa Masudi, hafu ulizia msikiti wa Kiamboni. Karibu na msikiti wa Kiamboni, ukiangalia pembeni yake utakuta bango limeandikwa Dr. Buchumi. Basi na maelezo mengine kuhusiana na mambo tunayoshughulikia, basi utapata kuyaona moja kwa moja.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.